Mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi barani Ulaya ni Manchester City kuchukua ndoo ya EPL, English Premier League. Sasa wanakuwa wamechukua mara kadhaa, ni wababe pale Uingereza kwa misimu kadhaa. Kwa hapa nyumbani Tanzania ni ripoti rasmi ya serikali ambayo imetoa maazimio manne kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa imeahirishwa. Moja ya maamuzi hayo ni dabi ya Kariakoo kuchezwa tena, lakini viingilio ni kuhakikisha kwamba watu wanarudishiwa. Simba tayari wako South kwa ajili ya mchezo robo fainali hatua ya kwanza. Tuanze na gazeti Mwananchi akisema Simba Yanga upya kwa Mkapa, lakini pia Mwana Sport akisema Simba hatua South kishua watakaorudishiwa tiketi watajwa, lakini pia Yanga Sports Club waibana Simba watinga tena TFF watoa msimamo mechi ya Namungo. Hizo habari zikiwa ndiko ndani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wa kimataifa anasema mziki mnene gara jamii wataja vikosi vyao vya msimu, lakini pia iko habari nyingine katika gazeti la Habari Leo akisema serikali tulikuwa na nia njema kusogeza mechi hiyo. Ndio ripoti ya serikali ambayo ilitoka. Kumekucha robo finali FA Cup, Simba mambo yake safi kule Afrika Kusini katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Habari za michezo gazeti la Nipashe anasema Simba Yanga hazikwepani zitakutana tena finali FA endapo zitashinda mechi zao. Serikali ya wabeba mashabiki kwamba atapata nafasi pia ya kutizama dabi ya Kariakoo. Gazeti la Uhuru akisema Simba Yanga kukipiga tena michuano na Nyika Kurindima Lugalo, lakini Simba na Dodoma, Yanga Sports Club na Mwadui katika hatua robo finali FA Cup. Gazeti la Jamvi la Habari nasema serikali yaamua mechi ya Simba na Yanga kurudiwa. Haji Manara waita wachambuzi wa soka takataka, habari ikiwa ni ngumu zaidi kwa wachambuzi wa habari. Lakini pia Simba Sports Club na Dodoma Jiji, Yanga Sports Club na Mwadui katika hatua ya robo finali FA Cup. Gazeti la Majira, hatima mechi Simba Yanga kuwekwa hadharani, viingilio kurudishwa, NCAD TFF waagizwa kumalizana na Yanga. Gomez tupo tayari kupambana ugenini. Asante kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo kwa ufupi zaidi katika magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Endelea kuenjoy. Good morning.